Usomi wa sasa wa historia ya Misri ya kale, yani Egyptology, unatueleza kuwa ufalme wa Misri ya kale ni ufalme ulioishi Afrika kuanzia miaka ya 3100 kabla ya Kristo mpaka kufikia mwaka wa 30 kabla ya Kristo, hivyo kudumu zaidi ya miaka 3000 na zaidi. Kijiografia na kwa ramani za leo, ufalme huu ulipatikana katika bonde la mto Nile, mto ambao unaanzia ziwa Victoria au Nyanza na vyanzo vingine katika nchi za Afrika Mashariki kama Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi na Tanzania, hivyo kufanya kutiririka katika nchi za Sudan Kusini, Sudan mpaka kufikia nchi ya Misri. Fahamu kuwa nchi hii leo Waswahili wanaiita Misri kwa sababu ni jina ambalo jamii nyingi za Waarabu zimekuwa zikiita hivyo sana sana kipindi walipovamia na kufanya Misri koloni lao mnamo karne ya 7 baada ya Kristu na karne zilizoendelea. Vilevile Waarabu walipowasili kwenye ukanda wa bahari ya Hindi wa Afrika Mashariki walitumia jina hilo kufundishia masomo ya dini ya Kiislamu kwa Wazanji au Waswahili ambao walikuwa wazawa wa eneo hilo. Lakini swali lingine litazuka, na je, jina Egypt limetokea wapi? Kwa kipindi cha ufalme wa Misri kulikuwa na mji mkubwa kaskazini ulioitwa Menefre na wazawa, na baadaye kuitwa Memphis na Wagiriki. Ilikuwa tamaduni ya kidini au kiimani ya kwamba kila mji wa Misri kuwa na mungu anayesimamia mji huo, yani mungu msimamizi au kwa Kiingereza patron deity. Basi ndivyo ilivyokuwa katika mji huo wa Misri ambapo lilijengwa hekalu kubwa kwa kumtukuza mungu msimamizi wa mji huo aitwaye Ptah. Mungu Ptah katika dini ya Misri alikuwa ni mungu aliyehusika na sanaa, ujenzi na ubunifu kwa ujumla. Hivyo basi, hekalu hilo liliitwa Hekapta kwa lugha ya Wamisri wa kale, yani wazawa, wakimaanisha hekalu la roho ya Ptah. Wageni wengi wakiwemo Wagiriki walipokuwa wakifika mji wa Memphis walishangazwa na uzuri na ukubwa wa jengo hilo, lakini kwa sababu walishindwa kutamka vizuri neno Hekapta, Wagiriki waliishia kuita hekalu hilo Aegyptos na baadaye kuitwa Aegyptus na Warumi. Kwa umaarufu wa hekalu hilo, Wagiriki na baadaye Warumi waliishia kuita nchi nzima ya Misri majina hayo. Hivyo kutoka Hekapta ya wazawa kuja Aegyptos ya Wagiriki na baadaye Aegyptus ya Warumi, ndipo likazaliwa jina Egypt kwa lugha ya Kiingereza. Lakini hadithi haishii hapo, maana wazawa, yani wa Misri ya kale wenyewe hawakujiita hivyo, bali walijiita jina tofauti kabisa na majina yaliyoelezwa hapo mwanzoni. Jina hilo walilojiita wa Misri, ambalo kwa muda mrefu limezua utata mkubwa sana kati ya wasomi kwenye jukwaa la usomi wa Misri ya kale, yani Egyptology. Jina hilo hilo ambalo limejitokeza sana kwenye maandishi ya Wamisri ya kale, yani hieroglyphic writings, ni Kemet, KMT au Kaumati. Ndilo lilikuwa jina ambalo wazawa walijiita na kuita nchi yao. Utata katika neno hilo umetokana na maana ya jina hilo, ambapo wasomi wengi wakisisitiza kuwa maana ya jina hilo ni ardhi nyeusi, yani the black land, wakiamini kuwa maana hiyo imetokana na rangi nyeusi ya udongo, yani deposits, udongo uliokuwa ukiletwa na mafuriko ya mto Nile Na kufika nchini Misri. Dhana hii ya ardhi nyeusi ndiyo ambayo imetawala sana kwenye jukwaa la usomi wa Misri ya kale, lakini lipo kundi la wasomi wengine wanaokataa na kukinzana na kueleza kuwa maana ya jina KMT au Kemet si ardhi nyeusi bali ni umati au nchi ya watu weusi. Wasomi hao wakisisitiza kuwa maumbo au ishara zilizoandikwa kwenye maandishi hayo yanaonyesha watu na si eneo au ardhi, kwa maana Wamisri walitumia maumbo mengine kabisa katika kuashiria eneo au ardhi. Jina Kemet limekuwa likitumika na baadhi ya wasomi mbalimbali ili kuirudisha Misri ya kale katika mazingira yake asili ya Kiafrika, kwa sababu ndiyo jina lililokuwa likitumika na wazawa. Hivyo mjadala huu umekuwa wa moto na unaendelea mpaka leo hii, lakini zaidi tutaenda kujadili kwenye video zijazo. Hivyo usisahau kusubscribe ili usikose video inayohusiana na mjadala huu itakapopandishwa. Najua utakuwa ukijiuliza, hivi je, wananchi wa leo wa Misri ndio hao hao wananchi wa Misri ya kale? Na je, wananchi hao ndio wale waliokuwa mafarao? Basi tutaenda kujibu swala hili kama ifuatavyo. Misri ya sasa ina muonekano tofauti na Misri ya kale. Wananchi unaowaona leo hii nchini Misri ni matokeo ya uvamizi, yani invasions, uliofanywa na falme na himaya mbalimbali zilizovamia na kufanya Misri koloni lao. Mnamo mwaka 332 kabla ya Kristo, Alexander the Great, mfalme kutoka Macedonia, alivamia Misri na kumweka msaidizi wake Ptolemy kuwa msaidizi wa koloni hilo. Uvamizi huo ndio ulichora historia mpya ya Misri ya kale, kwa maana ndio ulikuwa mwanzo wa wazawa kuongozwa na mafarao au Firauni ambao hawakuwa wazawa bali wageni. Familia ya Kigiriki ya kina Ptolemy iliongoza kwa kufuata mila na desturi za kifarao mpaka pale Warumi walipovamia mwaka 30 kabla ya Kristu na kumpindua Farao Cleopatra wa saba. Tofauti na Wagiriki, Warumi wao waliongoza Misri kwa kufuata maagizo na sheria za Kirumi kuanzia mwaka 30 kabla ya Kristo mpaka mwaka 641 baada ya Kristo. Baada ya hao walikuja Waarabu wengi kufanya Misri kama mwendelezo wa ukalifa wa Kiislamu, yani Islamic Caliphate. Baadhi ya hao wakiwemo Wasasanid, Umayyad, Abbasid, Fatimid, Ayyubid na wengine wengi kama kina Mamluk. Hizo ni baadhi ya khalifa na sultan zilizovamia na kuongoza Misri katika nyakati tofauti tofauti. Lakini Waarabu wa mwisho kabisa kuvamia Misri walikuwa ni Waturuki kutokea himaya ya Ottoman, ambapo Mfalme Salimu wa kwanza alifanikiwa kuvamia mji wa Cairo mnamo mwaka 1517 baada ya Kristo na kumeza Misri nzima kuwa ndani ya ufalme au usultani wake. Hivyo Misri kwa kipindi kirefu ilikuwa chini ya sultani wa Ottoman mpaka ilipofika miaka 1800 ambapo ilishuhudia ujio wa Wafaransa na Waingereza. Kwa hivyo wananchi wa Misri ya leo hii ni matokeo ya ujio wa wageni kutokea mabara ya Ulaya na Asia.
Battery low.
Misri ya leo ni jamhuri iliyotengenezwa mwaka 1953. Jamhuri hiyo iliimarika baada ya majeshi ya kikoloni ya Waingereza kuondoka eneo la Misri na kumfanya Rais wa Misri Gamal Abdel Nasser, ambaye alikuwa rais wa kwanza mwaka 1956 mpaka mwaka 1970, kuleta mabadiliko katika nchi yake na kuifanya Misri kuwa nchi inayojitegemea. Baada ya Nasser katika uongozi alifuata Anwar Sadat na marais wengine wengi mpaka kufikia rais wa leo hii. Misri ya leo ina tamaduni na dini ya Kiislamu na vilevile inajitambua kama ni nchi ya Jamhuri ya Kiarabu, yani Arab Republic. Kitu ambacho ni tofauti na Misri ya kale ambayo ilikuwa ni nchi ya kifalme na iliyofuata imani na dini ya miungu wengi. Falme nyingi za kale zimekuwa zikizuka kwenye maeneo yenye mito mikubwa na Misri ya kale haikuwa tofauti. Ufalme wa Misri ya kale ulizaliwa kaskazini mashariki barani Afrika kwenye bonde la mto Nile. Maisha ya kiroho, uchumi, sanaa, elimu, sayansi na teknolojia vilitegemea sana mto huo. Wamisri ya kale waliusoma na kuuchunguza sana mto Nile kuanzia chanzo chake mpaka mwisho wake. Mto huo waliutukuza kama mungu wao ambaye kwa jina walimuita Hapi. Kwa hivyo mto Nile ulijenga vipi ramani ya ufalme ya Misri ya kale? Jina mojawapo ambalo Wamisri waliita nchi yao ni ardhi mbili ama the two lands. Kwa maana nchi ya Misri iligawanyika vipande viwili kabla mfalme wa kwanza kuunganisha nchi hiyo kuwa nchi moja mwaka 3100 kabla ya Kristo. Nchi mojawapo iliitwa Misri ya chini, yani Lower Egypt, na nyingine iliitwa Misri ya juu, yani Upper Egypt. Nchi hizo mbili zilizopakana ziliitwa hivyo kulingana na mkondo au njia ya mto Nile ulivyokuwa ukitiririka kutokea ardhi ya juu milimani na kutiririka kuelekea chini kwenye mdomo au delta uko ziwani Mediterranean. Ili usichanganye, fahamu kuwa ufahamu wa leo wa jiografia unaiweka Misri ya chini, Lower Egypt, kuwa Misri kaskazini, North Egypt, na Misri ya juu, Upper Egypt, kuwa Misri kusini, Southern Egypt. Kwa ufahamu wa Misri ya kale ilikuwa ni kinyume chake. Kaskazini, yani north yetu ya leo, kwao ilikuwa kusini, south, na kusini ambayo ndio south yetu ya leo kwao ilikuwa kaskazini, north. Wananchi wa Misri wote waliamini kuwa historia, asili yao, mababu zao na miungu wao wa kale walitokea kwenye maeneo karibu na chanzo cha mto Nile, na huko ndipo walipopaona kaskazini, yani north. Hivyo falme zilizopakana karibu kutoka bara la Asia kama Uyahudi na za mbali kama Ugiriki, Uromani, Uturuki na kadhalika, kwa Wamisri ya kale waliona zipo kusini mwao, na falme za Nubia na Punti kuwa kaskazini mwao. Kulingana na misingi ya imani za kale, shughuli za kiuchumi na jamii tofauti tofauti zenye asili moja zilizokuwa zikiishi hapo vilichochea mgawanyiko huo wa nchi mbili, Misri ya juu kuwa na wafalme wao na Misri ya chini kuwa na wafalme wao pia. Lakini mgawanyiko huo uliendelea kutumika hata baada ya Misri ilipoanza kuongozwa na farao mmoja kuanzia mwaka 3100 kabla ya Kristu na kuendelea. Ilifanyika hivyo ili kurahisisha shughuli za kitawala, uchumi Na kidini. Tawala ya Misri ya kale ilipangika kwa mfumo wa miji mingi ambayo ilikuwa ikijitegemea na pia kuwa na uhusiano wa kiuchumi, kiimani, kitawala na kitamaduni na kila mji mwingine wa Misri. Miji hiyo mingi kwa Kiingereza inafahamika kama nomes, na kila mji ulikuwa na kiongozi wake aliongoza mji huo aliyeitwa Nomarch. Katika nyakati tofauti tofauti, miji hiyo au tawala hizo nomes ziliongezeka au kupungua kulingana na ufalme uliokuwa unaongoza nchi hiyo ya Misri. Miji hii mingi ilipatikana kando kando ya mto Nile. Tawala ya Misri kwa kiasi kikubwa iliweza kuchora na kutambua mipaka ya miji nchi yake kwa ujumla kwa kuzingatia mtiririko wa mto Nile. Sehemu ambazo zilikuwa na maporomoko makubwa, yani cataracts au waterfalls, zilikuwa viashirio vikubwa na muhimu katika nchi ya Misri, kwa maana viliongoza wenyeji na hata wageni walipokuwa wakienda Misri. Lakini ifahamike kuwa Misri ama Kemet haikuwa nchi pekee kwenye bonde la mto Nile. Ilikuwa imepakana na nchi ndugu maarufu kama Nubia ambayo kwa baadaye iliitwa majina mengine ikiwemo Kush na Meroe. Lakini Wamisri hawakuita ufalme huo jina Nubia. Mara nyingi waliuita Ta-Seti, jina ambalo lilikuwa na maana ya ardhi ya upinde. Wanubia waliitwa hivyo na Wamisri kwa sababu ya umaarufu wa wanajeshi wao kutumia upinde ambao ilikuwa tofauti na Wamisri ambao mara nyingi walikuwa wakitumia mkuki na ngao kwa sana vitani. Kwa ramani zetu nchi hii ilikuwa imepakana na Misri kusini, lakini kwa ramani za Misri ya kale Nubia ilipakana kaskazini mwao. Kama undugu ulivyokuwa kwa Wagiriki na Warumi, basi ndivyo ilivyokuwa kwa Wanubia Ta-Seti na Wamisri Kemeti. Walishirikiana na kufanana na mambo mengi ikiwemo imani, utamaduni, utawala, uchumi na kadhalika. Baadhi ya miungu ya Misri ilikuwa ikiabudiwa Nubia na pia baadhi ya miungu ya Nubia iliabudiwa Misri vile vile. Pia katika nyakati tofauti tofauti wafalme wa Misri waliongoza nchi au baadhi ya miji ya Nubia na wafalme wa Nubia vivyo hivyo kuongoza nchi au baadhi ya maeneo ya Misri. Fahamu kuwa Nubia pamoja na tawala, tamaduni na imani zake ilianza mapema zaidi kuishi kwenye bonde la mto Nile kuliko nchi ya Misri. Tawala au mji ya Nubia ilikuwa imepakana kando kando na mto Nile kama ilivyokuwa kwa Misri ya kale. Baadhi ya tawala hizo ni Kush, Meroe, Napata na kadhalika. Wananchi wengi wa Nubia walikuwa maarufu kwa mwonekano wao uliokuwa mweusi zaidi kuliko wa Misri, yaani ni kama unavyowaona Wadinka wa Sudan Kusini au Wajaluo maeneo ya Maziwa Makuu. Kwa malikale zilizobaki, ufalme wa Nubia ulikuwa una masalia mengi ya piramidi kuliko Misri. Historia kuhusu ufalme huu tutaenda kueleza katika video zijazo, hivyo usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha notification ili usipitwe na video hiyo. Fahamu kuwa jina Nile ni jina ambalo limetokana na neno la Giriki Neilos.
ambalo linatumika mpaka leo hii. Lakini wazao wa Misri waliuita mto huu Iteru au wengine wanaita Itaro, na kuufanya mungu wao aitwaye Hapi. Hivyo nchi zote mbili zilitegemea sana mto Nile katika nyanja mbalimbali za maisha. Hapo Misri kulikuwa na shughuli za kilimo, umwagiliaji na uvuvi. Halikadhalika, Wamisri walifanya biashara na Wanubia na falme zingine zilizopatikana karibu yao. Baadhi ya madini kama dhahabu, shaba na fedha zilitoka kwa wingi sana eneo la Nubia na kufika Misri ya kale. Lakini pia katika kupata suluhisho na kukabiliana na mafuriko makubwa ya mto Nile ambayo muda mwingine yalileta maafa makubwa, Wamisri walijikuta wakitengeneza kalenda za mapema zaidi katika historia ili kurekodi misimu ya mafuriko ambayo yalikuwa yanakuja kwa wingi mwezi wa 5 mpaka wa 6. Pia waliweza kutengeneza kifaa ambacho kimeitwa Nilometer ili kupima ujazo wa mafuriko kwenye mto huo. Pia walisoma nyota kwa umakini sana ili kujua ni nyakati gani za mafuriko na kiangazi. Kwa hivyo, kupitia changamoto za mto Nile, Wamisri walijikuta wakiiva na hesabu za maumbo, yani geometry, na elimu nyota na anga, astronomy. Kutokana na mto Nile na shughuli za kitawala kuchangamka na kukua, Wamisri walijikuta wakiumba maandishi ili kuhifadhi matukio mbalimbali ya kiutawala, imani, tamaduni, elimu na kadhalika.